Wakristo wapendwa, hii ni Jumapili ya 4. Kama bado tugari nyumbani, kama hatufungui kanisa, na nataka kuwatia moyo mkiwa nyumbani na kuwakumbusha ya kwamba bado Mungu ako na mpango ule alisema katika Wafilipi wa kwanza mstari wa 6 ya kwamba aliyeanza kazi njema ndani ya mioyo yenu lazima ataikamilisha. Mungu wetu wakati aliweka wokovu ndani yetu, wakati tuliamua kumfuata, hiyo kazi ya wokovu lazima ataikamilisha. Na Wakristo pahali mlipo nyumbani, ni vizuri ujue ya kwamba wakati ulipadiwa wokovu ndani ya moyo wako na Mungu akasema hiyo kazi ya wokovu nitaikamilisha, uko na jukumu lako wewe mwenyewe la kukuza hiyo imani yako, kuikuza wakati wowote, wakati na wakati masaa inakuwa mazuri, wakati msimu si mzuri, uko na nafasi ya kukuza imani yako. Na tutaangalia katika kitabu cha Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi 11. Na Biblia wewe utajisomea kifungu hicho, utakiona vizuri katika 2 Peter chapter 1 verse 5 to 11. Utajisomea vizuri uone ni mikakati gani utaweka katika maisha yako ya kiroho ili uweze kukua na wokovu wako uonekane, haswa wakati wa msimu huu mgumu. Maandiko inasema katika kifungu hicho, kama wewe ni Mkristo na Ukristo wako, imani yako haionekani, maandiko inasema kuna kasoro. Na ndiposa mstari wa 10 inasema fanyeni bidii zaidi kuthibitisha wito wenu. Kwa hivyo ukiwa nyumbani wakati kama huu, uko na jukumu la kufanya bidii kuthibitisha imani yako, wito wako pahali ulipo. Kama wewe ni Mkristo, lazima uthibitishe imani hiyo yako mahali ulipo. Na ninafanya juhudi kubwa sana, naona wachungaji wetu wanafanya juhudi kubwa sana kuona ya kwamba sisi Wakristo mahali tulipo, imani yetu inaendelea kukua, lakini hairudi nyuma. Maandiko inasema wakati tunathibitisha imani yetu, tunaoneshana matunda, mazao ambayo tunazalia Bwana Yesu. Na kama hatuthibitishi imani yetu, maandiko inasema sisi ni vipofu, hatuoni bali. Inasema ni tasa, hatuzai. Kwa sababu gani? Imani yetu haithibitiki. Na sitaki tutigishwe, hatutaki imani yetu itigishwe na mambo ya korona. Hatutaki imani yetu itigizwe wakati huu patani na wachungaji. Tunataka uzidi kukua wakati na mwingine. Na tazama, ninaposema ya kwamba tuthibitishe imani yetu, ni katika kutenda matendo yaliyo mema, ni katika kuongeza mambo yaliyo mema katika imani. Na haya si mambo ambayo inafanya wokovu wetu uendelee. Hii ni mambo yale yanafanya, si mambo yale yanafanya tuokoke. Ni mambo yale yanafanya wokovu wetu uonekane unafanya kazi. Wokovu wetu, sababu tunasema tutakuwa na mazao inayolingana na imani yetu. Lakini tukizimika, tukihofu, tukinyamaza, tutulie, nguvu za imani yetu hazitaonekana. Na hivi ndivyo Petero anajaribu kuongea kuhusu kukuza imani yetu wakati ufaao na wakati usiofaa. Mstari wa 10 nasema tufanye bidii katika kuthibitisha imani hii ambayo tuko nayo. Na hivyo ndivyo Paulo ameongea katika kanisa la Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 12 ukisema, fanyieni wokovu wenu kazi kwa hofu na kutetemeka, mkimkubali Mungu afanye kazi ndani yenu pasipo manunguniko wala mabishano. Kwa hivyo ninapoongea kuhusu kukuza imani yetu na kufanyisha wokovu wetu kazi, hivyo ndivyo tunathibitishia ulimwengu ya kwamba sisi ni watu wa imani. Sisi ni watu wa imani. Na Paulo ametaja mambo kadhaa ambayo inaonyeshana ya kwamba ndani yetu tuko na imani. Jambo la kwanza katika mstari wa 5 amesema, Kwa sababu hii haswa, jitahidini sana katika imani yenu. Jitahidini sana katika imani yenu kuongeza wema. Kama umesimama na imani, jambo la kwanza Petero anasema uongeze, anasema ongeza wema. Na wakati unasema uongeze wema, wema ni wakati unaona ya kwamba unazidi kukomaa kiroho, unaendelea katika kuonyeshana ya kwamba Kristo ako na wewe, unaendelea kuwa kama Kristo wakati wote. Ninakuita katika imani yako uongeze wema. Unakumbuka wakati tulikuwa tunaimba wimbo wa Zaburi 23 mstari wa 6, nasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Nataka ufunganishwe na wema pahali ulipo. You continue maturing in Christ, excelling in the life of Christ. Wema ukufuate. Jambo la pili, Petero anasema hapa, kwa wema uongeze nini? Kwa wema uongeze maarifa. Katika wema uongeze maarifa. Na maarifa ni neno la Mungu. Mara nyingi wakati kama huu mzito, watu wameweka neno la Mungu kando. Lakini nataka ulitoe, ulisome, uongeze maarifa ya neno hili. Neno hili la kuaminika. Ukisoma mstari wa 19 wa mlango huu ambao tumeusema wa Petero, Biblia inasema verse 19, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, kama ile ya mwana kondoo asiye na dosari wala doa, yeye aliyeweka hayo kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, lakini akadhihirishwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili yenu, ambaye kwa yeye mmemwamini Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu, akampa utukufu, ili imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Hii ndiyo maarifa, kumjua Kristo, kutembea na Kristo, kujua neno lake, ili neno hilo likizidi kutuongelesha tuweze kuimarika. Na ninakuomba katika imani yako uongeze wema, na katika wema uongeze hekima ya neno la Mungu. Ukisoma Zaburi 90 mstari wa 12, maandiko inasema, Bwana nifundishe kuhesabu siku zangu ili nijawe na moyo wa hekima, moyo wa maarifa. By the way, wakati tunaishi katika maisha haya, kama hatutakuwa na haya maarifa, tutakaa na ignorance, tutakaa na maisha ambayo haijielewi, na ndiposa tutatupa bao katika maisha. Na ninakuomba ya kwamba ndani ya moyo wako uongeze maarifa, neno la Bwana lizae kwa wingi ndani ya maisha yako, na utaona vile Mungu atazidi kutenda. Mstari wa 21 umesema, actually verse 18, kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo, yaani kwa fedha na dhahabu. Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka katika mwenendo wenu mbaya. Neno hili ambalo liliingia ndani yetu ndilo lilitusaidia kutoka katika mienendo mibaya. Na wakati tunaongeza maarifa, ni neno ambalo linatuletea utu wema, neno ambalo linatuosha, linatutakasa, neno ambalo linatufanya tuwe kamilifu mbele za Bwana. Na ndiposa mstari wa 14 Biblia inasema kama watoto watiifu, katika chapter 2 verse 14 neno inasema kama verse 14, kwa sababu najua ya kwamba hivi karibuni nitaliweka kando kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoliweka wazi kwangu. Ataweka kando hema yake, ataweka mwili wake kando. Petero alijua ya kwamba ataondoka, na ndiposa kabla afe akasema nataka niwaweke maarifa ndani yenu. Ni vizuri tumpendeze Bwana Mungu kabla hatujaondoka kwa mwili huu. Tumpendeze Mungu katika kila hali. Amen. Asante.